Leo ni Jumanne ya Disemba 31, 2019. Ni siku ambayo tunasubiri kukaribisha mwaka 2020 inapotimu saa 6 na dakika. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie kuvuka salama na natumai hujambo. Hivi sasa nikukaribisha katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli siku 5 Dr. Hamisi Andrea Kigwangalla na mkuu wa wizara tofauti, vinginevyo atatengua uteuzi wao. Taarifa zaidi na Hussein Mihayo.
Rais Magufuli ametoa agizo hilo leo alipokuwa akizungumza na maafisa na askari wanyamapori na hifadhi ya misitu wa hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo, ambako ametembelea na kujionea vivutio vya utalii.
Katibu mkuu na waziri kila siku wanagombana na ninawawochi taratibu. Nilishampa kazi katibu mkuu kiongozi wangu awaite awaeleze, lakini wasipobadilika nitawaondoa. Hilo ni lazima nilizungumze kwa dhati. Siwezi nikawa na watendaji wa kuteua mimi alafu kila siku wanagombana. Kuna mambo mengi yanashindwa kumuvu. Katibu mkuu hamuheshimu waziri, waziri naye hataki kumuvu na katibu mkuu. I can't do that.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ameiongezea muda bodi ya TANAPA kutokana na kuridhishwa na namna inavyochapa kazi.
Bodi inaendelea hiyo hiyo, na bahati nzuri General Waitara anafanya kazi nzuri, amebadilisha hata ninyi maaskari mmekuwa maaskari kweli. Kwa hiyo mimi najisifia na kuona nina jeshi lingine lililokamilika ambalo litatumika si kulinda tu wanyama na kuzuia ujangili, lakini litazuia yote ambayo yanaweza kuhatarisha usalama wa nchi yetu.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa TANAPA Dr. Alan Kijaji akapata nafasi ya kuongea mbele ya Rais Magufuli na kueleza mafanikio ya shirika hilo.
Sisi kama shirika tumechukua hatua mbalimbali za kuitangaza hifadhi hii, lakini ujio wako hapa nadhani ni historia ya pekee ambayo itatusaidia sasa kuweza kutangaza hifadhi hii kwa nguvu zote.
Katika salamu zake za mwaka mpya, Rais Magufuli amelipongeza shirika la hifadhi za taifa TANAPA kwa kazi nzuri ya uhifadhi, kukuza utalii na kuchangia mapato ya serikali.
Viongozi wa juu wa chama cha ACT Wazalendo wamesema wakati mwaka 2019 ukifikia ukingoni hii leo, kwao ulikuwa ni mwaka wa misukosuko, lakini pamoja na misukosuko wameumaliza salama na kuweka wazi malengo yao ya kuwatumikia Watanzania iwapo watapata ridhaa ya kushika dola mwaka 2020. Taarifa zaidi na Salum Mwenye Mkuu.
Zikiwa zimesalia saa chache ili kuingia mwaka mpya wa 2020 ambao kwa Tanzania ni mwaka wa uchaguzi mkuu, kila chama kimekuwa na ndoto zake katika kushika dola, ambapo mtendaji mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Kabwe anaeleza malengo ya chama chake iwapo kitaweza kushika dola.
Kujenga mifumo imara ya utoaji haki nchini, yani justice system, kwa kujenga uwezo wa kupambana na rushwa, kuondoa vikwazo vinavyotuhakikishia watu walioonewa katika kipindi cha miaka hii minne kwa kubambikiziwa kesi, kwanza wanaachiwa huru.
Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, Zitto Kabwe akazungumzia deni la taifa.
Kila Mtanzania anadaiwa jumla ya shilingi 1,200,000, wakati mwaka 2015 mwezi Disemba kila Mtanzania alikuwa anadaiwa shilingi 920,000.
Wakati akizungumza hayo, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango ametolea ufafanuzi ukuaji wa deni la taifa wakati akizungumza na wanahabari jijini Dodoma.
Fedha ambazo tumekuwa tukikopa toka uhuru kutoka Benki ya Dunia, Unaanza kulipa baada ya miaka 40. Kwa hiyo tunalipa sasa, na hizi nyingine ambazo tumeendelea kukopa miaka ya karibuni watalipa watoto wetu.
Kwa upande wake, mshauri wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad amesema kuelekea mwaka 2020 hana kinyongo na mtu.
Maana kweli siku moja alinipa, nilijifanya kama siuoni hivi, sikumpa, na mpaka sasa na hofu tukikutana hivi, huyu anipa mkono wake, nitampa kwa sababu message yangu ishafika. Ile message nilikusudia kashaipata.
Kijana Michael Martin, mkazi wa kijiji cha Nyamahoma, anafunga mwaka akiwa na kumbukumbu ya aina yake baada ya kumhudumia Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kumsajilia laini yake ya simu. Emmanuel Ibrahim ameandaa taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Salum Mwenye Mkuu.
Ni majira ya asubuhi ya Disemba 27 mwaka huu katika eneo hili la Msilale unaonekana msafara wa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambao unafika hapa na punde kiongozi huyo mkuu wa nchi anapata huduma.
Nataka kujua ICCID namba kupitia namba yako ya simu. Namba yako ya simu.
Nataka nisajili namba nyingine kabisa.
Namba mpya. Karibu chague namba mpya.
Wewe nichagulie tu yoyote wewe.
Kilichomleta rais katika eneo hili ni kusajili laini yake ya simu ya mkononi, zoezi ambalo linasimamiwa na kijana Michael Martin, mzaliwa wa kijiji cha Nyamahona, wilaya ya Sengerema, mkoani Mwanza. Si jambo dogo hata kidogo kumhudumia kiongozi wa nchi, tena ukiwa unajiamini kama alivyofanya Michael. Clouds TV inamtafuta kijana huyu na anatueleza kilichotokea.
Baada ya kuambiwa na kwamba mgeni anakuja, sikujua kwamba ni nani anayekuja. That's why ndo nikajikuta kwamba nikaanza ku create idea kichwani kwamba labda atakuwa ni mtu mkubwa fulani hivi, japo sikujua kwamba ni nani anayekuja. Kwa maana hiyo sikuwa na hofu yoyote, nikajua kwamba ni mteja tu kama mteja mwingine ambaye atakuja kusajili hiyo laini.
Lakini Michael, ulipata wapi ujasiri ule? Mbona hukuonekana kutetemeka?
Kutetemeka lazima kawepo kutetemeka fulani, maana ulinzi kila kona nilikuwa na ulinzi huku na huku, ulinzi, kamera ndo zinapiga kama zote, unaona. Ndio maana mwanzoni kama vile nikatengeneza kutetemeka fulani, lakini kwa baadaye nikavuta pumzi nikasema ngoja, na yeye ni mteja, amekuja kama mteja, nisajilie kama mteja ninavyomsajiliaga kama kawaida.
Michael, wewe ni mhitimu wa masuala ya afya na mazingira. Hukupata hofu endapo rais angekuuliza swali kuhusu masuala ya mitandao?
Nilikuwa naumiza kichwa kwamba hapa ningeulizwa kuhusu swala la mtandao kwamba sasa hapa ningejibuje? Labda tuseme tu kwamba idea ningetumia tu hata idea ya hapo hapo, yani ku create tu hapo hapo kwamba ili swali nimelielewa, kwa maana hiyo siwezi kuliacha ina heng heng. Kwa maana hiyo ningejibu tu, lakini sio taaluma yangu.
Michael, una ndoto yoyote ya kuonana tena na Rais Magufuli?
Ndoto zinazonituma kwamba angalau hata hivi kwamba asiwe tena akirudi, maana jinsi kile kipindi ambapo amekuja nilikuwa kwamba kama mtetemo fulani hivi kaitokea, sema laiti angekuwa nimeandaliwa hata ndani hata ya wiki moja, lazima ningekuwa na mimi nimeorozesha mambo yangu ya kumuelezea tofauti na kusajili.
Hakika hii ni ndoto ya kila mmoja kuonana na kiongozi mkubwa wa nchi. Michael ametimiza ndoto yake na sasa anaendelea kuchapa kazi huku akiamini kwamba siku moja ataonana tena na kiongozi huyo mkubwa katika taifa hili.
Safi sana Michael, taarifa hiyo inahitimisha habari Tanzania. Tuangalie jicho lake mwewe sasa.
Ndugu zangu wanakamati ya kudhibiti maambukizi ya VVU kata ya Kibada, Mwewe yupo mtaani kwenu kuwaonesha bango hili. Mwewe ameona awaoneshe bango hili kutokana na umuhimu wake, hasa katika kipindi hiki ambacho baadhi ya watoto wa kike ndio waathirika wakubwa.
Mwewe alitegemea kutokana na hali hiyo mngeboresha utendaji wenu kama ujumbe kutoka katika bango hili la kamati ya kudhibiti maambukizi ya VVU kata ya Kibada, zuia maambukizi ya VVU kwa mama na mtoto ili tupate kizazi kisicho na maambukizi unavyosema. Sasa Mwewe anawauliza wahusika, kama hali iko hivi katika bango hili, je, huduma zinazotolewa huko ndani ya kituo zikoje? Kibao hiki hakisomeki kabisa. Hili linachangia watu wanaohitaji kufika hapa kushindwa kujua mlipo na kukosa huduma zenu. Wahusika, kama hii ndio taswira ya huduma mnazotoa, basi mnatakiwa mbadilike kuanzia kwenye bango hili hadi ndani ya ofisi hizi. Mwewe anajua hili liko ndani ya uwezo wenu, na mkilichora tena itapendeza zaidi. Mkiamua kukausha, tambueni Mwewe atawaonesha tena. Kutoka Kibada Kigamboni, barabara ya kwenda Dar es Salaam Zoo, Mwewe amewaonesha, alafu huyo.
Hilo ndo jicho la Mwewe hii leo kutoka Kigamboni. Punde nitakuletea habari kimataifa. Endelea kuwa nasi.
Habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.